Kamanda anaingia, kamanda wa Sarunda anaingia, watu 500 wako nyuma yake, watu 100 wako nyuma yake, watu 2000 wako nyuma yake.
Amen. Amina.
Kamanda anaingia, alafu ni mdada mfupi mfupi namna hii, anatembea mashavu yanadibweta dibweta, anaingia mbinguni, mbingu nzima zinapiga vigelegele. Haleluya! Kamanda, kamanda anatoka duniani, anaingia, mbingu zinasimama.
Amen.
Lakini kuna mtu anaingia, huyu anaingia lini? Hivi uliingia lini wewe hapa hivi? Na wewe ni wa humu? Ni mtu ambaye hakuwa na wajibu wowote kanisani. Amen. Kanisa liharibike. Unajua nilikuwa naona siku hizi Elisha hajaja kututembelea, ndio maana. Baba. Na hata mimi kwani siku hizi namuona, anatembelea kwenye hela siku hizi baba. Kweli gonga. Kweli. Alafu mtu wa namna hiyo tunaingia mbinguni. Biblia inasema wengine wataingia kwa manusura. Wengine ni koreo, tuje shike ni koreo. Kio anakushia huko. Anaingia. Nasema akifika huko anapumua. Alafu anazimia tena. Yes, mbona pazuri pazuri kwa anazimia tena. Ilikuwa sipastahili hapa. Anaona malaika. Kumbe ni mbinguni. Yaani wengine wataingia kwa koreo. Amen.
Amina.
Ndio maana kila mtu ajitahidi awe na koreo aingize kwa kwake. Amen. Jitahidi uingize hata mmoja hata kwa koreo. Sasa kama hawataki kuingia wenyewe utafanyaje? Uzoe tu peleke. Amen.
Amina.
Wengine ndio wakuzoa tu. Maana wewe fikiria kama sio wakuzoa mtu kanisani mwaka mzima toka tuanze hapa ibada. Kila siku tangazo linatokea hapa Jumatano ni ibada saa 10.
Ibada.
Ikishafika saa 10:30 unajua leo ni siku ya mnada. Unajua leo vile vitenge si ndio anasukuma miguu. Sasa huyo si wa koreo. Anajua leo ni ibada ya wamama. Wamama wenzangu leo tunakutanika. Tushare shida zetu. Tushare tuombe kanisa. Kanisa la Mungu limeharibika, vijana hatuwaoni vizuri. Tuwaombee. Ndio wakati wamejifunika shuka. Saa 12. Tunakuabudu. Unajua Bwana, sio lazima uende kanisani. Mungu hata hapa ananisikia. Oh, anaanza kujifariji. Kwa hiyo Mungu ni mjinga kujenga kufanya watu tunakuja hapa. Umemfanya Mungu yeye hana akili, wewe ndio una akili sana. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukiona mtu yoyote hajitumi kwenye mambo ya ufalme, ujue anajituma kwenye mambo ya mnadani, ujue anajituma kwenye mambo ya hovyo hovyo, unajua anajituma kwenye mambo ya kijinga ambayo sio ya ufalme. Huyo subiri mbebe na koreo, mfanyeje? Muingize. Lakini kuna mtu anajituma kwenye mambo ya ufalme, jua hili ni jiwe. Unajua siku hiyo anasema watashuka na mataji, mataji, taji la mwingine linawaka. Ukipiga taji la hema unakuta linang'aa, linang'aa, nashuka hivi, nashuka hivi namna hii, shuka namna hii. Mimi nafikiri namna hiyo, na mimi nikishamuona yani nitapiga sana namna hii. Wakati tukiwa kule ziwani, wakati tukiwa kule ziwani, mke wangu amekulia ziwani. Sasa siku moja tumeenda kuogelea. Sasa nikashangaa mwenzangu anapiga za hivi. Nikasema mbona mlitoa ushamba? Kumbe hata za hivi hazani, yani na anaenda kupiga majini katikati. Akasema basi nimeisha na ushamba wangu. Haleluya.
Amina.
Sasa ninawaza siku hiyo mimi sitaenda, nitapiga hata za namna hivi. Yaani naenda angani. Haleluya.
Amen.
Napiga mkono namna hii, najisikia raha wakati Yesu Kristo amekaa pale pembeni. Sema yes. Mnaona wale ndege wa angani? Unaona Na mimi nitakuwa napiga kona shida inakuja karibu na juu. Napiga namna yani nitawatisha kweli. Haleluya! Haleluya! Mwambie usikose mbingu wewe. Wewe usikose mbingu. Utakuwa mshamba wa mwisho wewe. Usikose mbingu. Unajua utakuwa na raha wewe. Wakati mwingine nitaruka hapo na kanda tu hivi na kanda tu. Napiga namna hii na kanda. Alafu namuuliza Rama, vipi hapo? Hapa safi. Twende mbele, twende. Haleluya.
Amen.
Mbinguni ni raha.
Amina.
Na ndio maana tunaanza kuingia mbinguni tukiwa hapa Sarunda.
Amina.
Amen. Ukitegemea uingie mbinguni siku ile umechelewa, hutaingia. Ndio maana wale wote wanaoingia mbinguni hata hapo ukiwaangalia unawajua. Ukiona uso wao una matumaini, wana raha.
Amen.
Mbinguni huwezi kukuta mtu amekaa namna hiyo. Sura za hivyo mbinguni hazipo. Hizo ziko Sarunda tu hapa.
Amina.
Amen.
Amen.
Mbinguni ni kicheko, ni furaha, ni kuabudu, ni kuimba, ni kucheza, ni raha. Lakini jehanamu, mimi unajua nilikuwa Sayuni na mimi wakati wengine wanajitahidi, mimi nikawa naangalia angalia tu mawazo. Anaanzia mawazo hapa mpaka kuzimu. Amen.
Amina.
Wewe ukiona mtu ana mawazo sana muulize, naona umejipanga kuingia vizuri jehanamu vizuri eti. Naona umeanza kufanya mazoezi.
Amina.
Si mazoezi unaanzia hapa.
Maandalizi.
Ukiona mtu hataki kusamehe mtu, mwambie hey, aisee, naona umeanza mazoezi ya kwenda jehanamu. Ni mazoezi, hutaki kusamehe mtu, kule ndio hawasameheani. Haleluya! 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 Simama juu. Haleluya! Haleluya! Ruka ruka kidogo. Haleluya! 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 Haya, kaa chini. Tunaenda mbinguni hivyo. Amen.
Amina. Amen.
Tunaenda mbinguni tena tuna raha.
Amina.
Alafu sisi hata tulale njaa tuna raha.
Amen.
Watu dhulumu tuna raha.
Amen.
Watu pige ndio tunacheka sasa.
Amen.
Yaani sasa utafanyaje sasa? Umepata hasara. Amen.
Amina.
Mungu awabariki. Kaeni kwenye ufalme wa Mungu. Msiondoke hapo. Kaeni kwenye ufalme, kaeni kwenye uzima. Mungu amewapa kitu cha thamani zaidi ya vyote. Huwezi kulinganisha na njaa zako. Hata kama una madeni, hayo madeni hayana thamani kama ulichopewa moyoni mwako. Usipoteze kitu ulichopewa kwa ajili ya madeni. Usipoteze kitu ulichopewa kwa ajili ya kusema vibaya. Usipoteze kitu ulichopewa kwa ajili ya watu na kunung'unikia. Na nimalizie jambo la mwisho, samahani. Nimalizie jambo la mwisho. Kwenye kila familia kuna mtu Mungu amemuweka. Kila familia kuna mtu Mungu amemuweka kwa ajili siku moja aje afute machozi ya familia ile. Aja kila familia, hata ya kipagani. Ninaposema familia, inaweza kuwa familia mliozaliwa, inaweza hii kanisa na yenyewe ni familia. Biblia inasema jamii ya watu walioamini. Sawa? Kwa hiyo hii ni jamii, hii ni familia. Kwa hiyo waimbaji na hiyo ni familia ya waimbaji. Hii ni familia ya waimbaji. Kwa hiyo kila kitengo Mungu huwa anaweka mtu huyu mmoja atakayekuja kufuta machozi familia. Watakapokuwa wanalia, yeye atatokeza. Mfano wake ni Yusufu. Yeye Mungu alimweka Yusufu kwa ajili ya kuleta ukombozi, kwa ajili ya kuleta kicheko na furaha kwenye nyumba ya Yakobo. Nyumba ya Yakobo ilikuwa na watoto 13, 12 wa kiume na Dina wa msichana wa 13. Wakati njaa imepigwa, hawana mlo wala msosi wala chakula kipo. Yusufu ametangulia kule Misri kuandaa njia. Yusufu akaenda akaandaa njia. Kwa hiyo wakati chakula kimekosa, Yusufu akafanyika msaada wa familia. Amen.
Amina.
Na jambo la mwisho niwaambie, kama mtu wa namna hiyo kwenye familia ndio ana mateso kuliko wote kwenye familia. Ndio shetani. Unajua, ngoja niwaambie, usifikiri shetani, unafikiri wachawi wanaroga kila mtu? Wachawi hawarogagi, wana akili, sio kila mtu anaroga.
Shetani sio kila mtu anampiganisha hapa, sio kila mtu. Sasa akikuangalia wewe, ibada yenyewe ya kukumbushwa, ana shida na nini na wewe? Eh? Anaangalia kanisani hata wakisema yani huna mchango wowote. Sasa shetani wa nini wewe sasa? Wewe alishakuweka mfukoni zamani. Sasa na shida gani? Wewe hela zilizo mfukoni mwako unatafuta, unahangaika kuzitafuta. Si ni kuzitumia? Unahangaika kutafuta ambazo hazijaingia. Si ndio? Kwa hiyo kila familia, ndio maana sasa hivi nimekuwa makini sana. Ukiona kwenye familia mtu amepigwa na magonjwa, ukiona kwenye familia kuna mtu amepigwa na magonjwa, unaweza kukuta wa namna hizo zingine ndio wanaugulia kwenye familia, anaugua ugonjwa huu, anaugua huu, anatoka huu, anaugua. Shetani anajua nikipiga huyu, familia nzima nimeiweka gizani. Amen. Na hata kwenye waimbaji anajua kuna mtu amemweka. Hata inawezekana hajawekwa na mchungaji, lakini Mungu anajua huyu nimemweka kwa ajili ya usalama wa waimbaji. Hata hili kanisa lote, unaweza kuwa nyinyi mnaweza kujua mimi ndio mchungaji wenu, lakini kumbe kuna mtu hapa kanisani ndio yupo ameshikilia kanisa, ndio pengine mchungaji, Mungu anamuelewa yeye, amemweka hapo. Na mtu wa namna hiyo anapigwa vita mchana na usiku. Yusufu si ndiye alikomboa familia? Mateso yake vipi? Mateso ya Yusufu, anauzwa na ndugu zake, anatafuta kuuawa, anatafuta kuchinjwa, anashughuli kwenye mashimo, ana kila aina ya mateso, ananyanyaswa. Lakini kumbe ndio mkombozi wa familia. Sema mimi ndio mkombozi wa familia yetu. Kuanzia leo nimeamua, hata mateso yakija sitayafungulia mlango. Nitalinda dhamana yangu. Nitalinda dhamana yangu. Na Mungu wa mbinguni akusaidie ulinde dhamana yako. Hawa mnaona mjini wewe vichaa. Acha niwaambie. Hawa vichaa, shetani harogirogi kila mtu wa hovyo hovyo. Hamna. Anajua huyu amesoma, huyu ndio ataokoa familia hii. Huyu ndio atasimama ile kanisa litasimama huyu. Huyo ndio atapigwa, atakuwa kichaa. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anatembea kichaa. Wenyewe hamuoni yule mwanamke Msamaria. Yule kahaba mwanamke Msamaria. Yaani ametoroka, hata anaenda kuchota maji mchana, anaogopa watu, ni kahaba. Lakini kumbe ule ukahaba wake sio ukahaba wa kawaida, ni ukahaba adui amemfunika. Kumbe ndani ya yule mwanamke Msamaria ndiyo amewekwa kwa ajili ya nyota ya Samaria. Amen. Alipofunguliwa, Biblia inasema Samaria wengi wakamwamini Yesu kupitia neno la yule mwanamke. Kwa hiyo usione kila mtu kahaba ukafikiri kweli anapenda. Na kama umefukuzwa, umepiganishwa kwa namna hiyo, nataka nikwambie, yani umetupiwa maroho ya ukahaba, hata mvua inyeshe wewe utaenda. Yani hata mvua ambayo inyeshe, ikisha nyesha utapita dirishani utaenda. Amen. Simame kwa ajili ya muda wetu, simame juu. Mungu